Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa kunipa fursa hii njema ya mimi kuweza kuwepo mahali hapa katika ibada hii ya asubuhi yenye utukufu. Ninaomba Bwana utukufu wako ukapate kushuka na kuweza kuwatembelea watu wako katika jina la Yesu. Ndipo namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako, nikialika nguvu yako na uweza na mamlaka Bwana yakashuke na kutembea mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kubwa ya sisi kuweza kuwepo siku kama hii ya leo. Kwa sehemu ya kwanza tumekuwa na maombi, na sehemu ya pili tutakuwa na sehemu yetu kama ilivyo kawaida ya semina itakuwa ikiendelea ya neno la Mungu ambalo tunajifunza habari ya uamsho. Mungu akubariki wewe uliyefika siku nyingine tena ya leo. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie tena Mungu akubariki sana. Basi tunamshukuru Mungu ambako Mungu ametupa nafasi ya kuendelea na somo hili la uamsho, na katika ile sehemu ya kwanza katika somo hili ambayo tumeanza nalo tukijifunza maana ya uamsho. Ninachukua sehemu au ninachukua muda mrefu kueleza maana ya uamsho kwa sababu ndio msingi wa somo zima. Ukielewa maana ya uamsho, huko mbele hutapata shida. Amina. Kwa hiyo tumejifunza maana 10 au watu au maeneo 10 yanayoelezea uamsho maana yake nini. Tuliangalia sehemu ya kwanza maeneo 10 yanayozungumzia uamsho, maana ya uamsho maana yake nini. Na katika maeneo hayo 10 tumeweza kuona tafsiri mbalimbali zenye kuelezea uamsho kwa namna mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Na sasa katika sehemu ya pili nimeanza sasa kupitia yale mambo makuu yanayobeba uamsho kupitia kwenye tafsiri zile 10. Unapochukua zile tafsiri zote 10 zinatupa picha gani? Zinatueleza uamsho ni nini? Amina pendwa. Au uamsho unabebwa na nini? Uamsho katika maana zote 10 unabebwa na mambo makubwa matatu. Yaani haya mambo makubwa matatu ndiyo yanayobeba uamsho. Ukiyaondoa haya mambo makubwa matatu, uamsho hautakuwepo. Amina pendwa. Ukiyaondoa haya mambo makubwa matatu, maana yake uamsho hauwezi ukauita uamsho, uamsho hauwezi kuwepo. Na jana tuliweza kuangalia kwamba uamsho ni moja kitu cha kwanza, uamsho ni kujiliwa kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Uamsho ni kujiliwa kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Na hapa tuliona tukamsikiliza hata vile ambavyo kwenye Agano la Kale tukamsikiliza Samueli anamwambia Sauli, anasema na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo Roho wa Bwana anapokujilia kwa nguvu, unageuzwa, unakuwa mtu mwingine, na huo ndio uamsho wenyewe. Amina pendwa. Roho wa Bwana anakujilia kwa nguvu. Kwa uamsho ni kujilia kwa nguvu. Oh, natamani kanisa la ICC kwamba Roho wa Bwana alijilie kwa nguvu. Ninatamani unanisikiliza, Roho wa Bwana akujilie kwa nguvu. Roho wa Bwana akikujilia kwa nguvu, huwezi kubaki kama ulivyo. Roho wa Bwana akujilia kwa nguvu, lazima utauishwa. Roho wa Bwana akujilia kwa nguvu, lazima hutakuwa kama ulivyo, hutatembea kama ulivyo.
Uamsho unakuwa hauna maana. Kama ilivyo ukimuondoa Roho wa Bwana, huo uamsho hauna maana. Tuko sawa sawa? Hakuna uamsho ambao ukitokea ukamwacha Roho wa Bwana, huo hautakuwa hauna maana. Sasa jambo la pili ambalo linabeba uamsho ni kupata nguvu ya kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Uamsho unapotokea lazima utasababisha nguvu ya kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Habari njema ya ufalme wa Mungu. Na hiyo tunaangalia kwenye maana ile ya sita ambayo Wesley Dowell ameeleza. Wesley Dowell kwenye ile maana ya sita ya uamsho, Wesley Dowell anasema hivi: uamsho ni tendo la kumwagwa kwa Roho wa Mungu ndani ya mtu au kikundi cha watu au eneo fulani kwa nguvu. Maana yake ni kwamba kumbe anaeleza juu habari ya kitu tulichokiongelea jana, kwamba ni uamsho ni kumwagwa katika kundi cha watu Roho wa Mungu kwa nguvu. Sasa akishamwaga kwa nguvu, lazima ile nguvu isababishe kitu kingine, amina wapendwa, ambacho kinaambatana. Sasa Dowell anasema kuna matokeo ya muda mfupi na kuna matokeo ya baadaye. Matokeo ya muda mfupi maana yake anasema Roho Mtakatifu na utauwa wa watu wa ndani na nje ya kanisa husika. Matokeo ya muda mrefu ni kuenea kwa ufalme wa Mungu maeneo ya nje ya kanisa. Halo? Kwa tunaona Wesley Dowell kwenye ile maana ya sita anaeleza kwamba uamsho ni pamoja na lazima matokeo ya kuenea. Ukienda kwenye maana ile ya nane ambayo zile maana 8, 9, 10 unazopata kwenye kamusi ya Biblia, maana zote tatu zinagusa hiyo habari ya kuenea, kutangaza habari njema. Amina wapendwa, kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Ukienda ile maana ya nane inasema ni kumwagwa kwa namna ya uungu kwa Roho Mtakatifu kwa kikundi cha Wakristo unaposababisha uhai mpya wa kiroho, kuuishwa kwa nafsi na kupanuka kwa ufalme wa Mungu. Halo? Tuko sawa sawa? Kwa utagundua kwamba uamsho bila kupanuka kwa ufalme wa Mungu bado huo sio uamsho. Halo? Lazima uamsho uendane na kutangaza habari njema. Maana ile ya tisa kutoka kwenye kamusi inasema ni kuamka kwa waaminio na kuwa hai katika mambo ya kueneza ufalme wa Mungu. Yaani hiyo ndio imetaja moja kwa moja kitu kimoja kikubwa peke yake. Amina pendwa. Ukienda kwenye ile maana ya 10 inasema ni uwepo wa uungu kutenda pamoja nasi kueneza ufalme wake. Kwa unaweza ukapata picha hapa kwamba kumbe uamsho ili unabebwa na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa turudi kwenye Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 8. Matendo 1:8 unasema, lakini mtapokea nguvu. Maana yake akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndio maana tuliangalia jana kwamba kumwagwa kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Amina pendwa. Haleluya pendwa. Wangapi wananielewa? Asante sana. Sasa anasema hiyo nguvu itakapokuwepo ya Roho Mtakatifu, lazima hiyo nguvu sio ya kula ugali. Hiyo nguvu lazima ihusishe kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Sawa sawa. Sasa hiyo nguvu anasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa kumbe tunaona kwamba tunapo uamsho ni pamoja na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Ninatamani kanisa la ECC liamke na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kama ishara ya uamsho. Haleluya wapendwa. Ninatamani unaonisikiliza, hebu amka na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kama ishara ya uamsho. Natamani kanisa la dunia na wote wanaonisikiliza katika maeneo mbalimbali, maana najua kuna watu wanafuatilia katika mataifa mbalimbali. Wewe unanifuatilia, uamsho ni pamoja na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Usipotangaza hapo, uamsho haujakamilika. Sasa kuna mambo gani? Kitu cha kwanza nataka nikueleze hapa ndani. Nataka uelewe kwamba kumbe uamsho ni nguvu ya kutangaza habari njema. Nasema yoyote aliyefikiwa na uamsho hawezi kukaa kimya. Haleluya wapendwa. Na hiyo tunaona kwenye Matendo 1:8 kama nilivyosema. Ukasoma Mathayo 28:19 inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maanake mkatangaze habari njema za ufalme wa Mungu. Amen wapendwa. Mathayo 28:19, Marko 16:15 akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maanake mkatangaze habari za ufalme wa Mungu. Amen wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 8:1. Luka 8:1. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Huyo ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Yaani ajenda kuu, katika ajenda kuu unapoitazama pale mbinguni ni kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Hiyo ndio ajenda kuu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ndio iliyopigwa vita na shetani. Tunasoma Yohana sura ya 4 ule mstari wa 28 mpaka 29. Unamwona yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria, tunaona injili ambayo Yesu anamhubiri yule mwanamke Msamaria. Na baada ya kuipokea injili yule mwanamke Msamaria, kuna kitu kinatokea kwenye ule mstari wa 28 katika Yohana sura ile ya 4, kasome yote kuanzia yote. Lakini mstari wa 28 unasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Maana yake alikwenda kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Yeah.
Kwa huwezi ukaachanisha uamsho na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa nataka nikueleze sasa, nikupe mfano halisi uamsho, mfano halisi wa historia ya uamsho kutangaza habari njema kupitia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Siwezi kueleza mambo mengi kwa nafasi, lakini nitakupa mambo machache. Nitakupa mambo machache. Jambo la kwanza ni ile nililosoma kwenye Matendo 1:8. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na hapa tunaona uamsho huo unaposhuka pale Yerusalemu, kuna kitu kinatokea. Kuanzia sura ya 2 mpaka sura ile ya 7 tunaona injili, kutangaza kwa injili Yerusalemu. Haleluya pendwa.
Amen.
Tunaona injili, mitume hawakukaa kimya. Roho Mtakatifu alipoachilia kwa nguvu hawakukaa kimya. Roho Mtakatifu akikujilia kwa nguvu huwezi kukaa kimya. Itakuwa ni sawasawa na kuku anayetaka kutaga. Unajua kuku anataka kutaga ambapo huwa anakuwa. Yaani kuku anataka kutaga huwa hajifichi. Utajua atapiga kelele. Mwisho wa siku anaona mahali ukisikia ujue ameshadondosha yai tayari. Kwa hivyo ulivyo uamsho, mtu yoyote ambaye Wa nchi. Kwa maana yake tukisema tunahitaji uamsho, wapendwa, uamsho haiwezekani. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 2, ni baada tu ya kujiliwa kwa Roho Mtakatifu kwa wingi, kwa nguvu. Unaona Petro hakukaa kimya. Amina wapendwa. Unasoma Matendo ya Mitume 2:14, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Maana yake ni kwamba anahubiri habari, anatangaza habari ya ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Natamani wote tukajiliwa kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Natamani wote tuliopo mahali hapa tukatoke na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Huo ndio uamsho. Unasoma sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10, tunaona uponyaji wa kiwete. Tunaona Petro na Yohana wanaelekea katika hekaluni, katika mlango wa uzuri, wanamkuta kiwete. Wanamwambia hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni hichi, simama uende. Muujiza huo ukatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Amina wapendwa. Maana wote waliosikia wakaona habari ya ufalme wa Mungu. Ukasoma sura ile ya 4, ile sura ya 4, tunaona Petro na Yohana ndani ya baraza la Sanhedrin, ndani ya baraza la Wayahudi, kwa sababu wamejiliwa kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Ya Petro na Yohana wanatangaza habari njema ndani ya baraza la Wayahudi. Tuko sawa sawa? Hawaogopi, wamepata ujasiri, maana kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu inataka ujasiri. Ni rahisi kuongea na mtu habari za udaku, ni rahisi kuongea na mtu habari za kisiasa, lakini ni vigumu mno kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Tunahitaji nguvu ya ziada. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mtikise, mwambie unahitaji nguvu ya ziada. Mshike mkono, mwambie unahitaji nguvu ya ziada.
Hakika hakika nakubali.
Kwa lazima tunahitaji. Unaona watu hawa, unaona unapoangalia wale Wayahudi wanaposema sasa pale, wanasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Maana yake habari za ufalme wa Mungu zimeingia katika baraza la Sanhedrin, Mungu. Haijalishi mazingira yoyote. Ngoja nikwambie, Roho wa Bwana akikujilia kwa nguvu, haijalishi unapitia mazingira gani, utatangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Tunasoma habari ya Filipo. Filipo na yeye kwa Roho yule yule wa Bwana aliyemjia kwa wingi, tunaona Filipo anatoka pale Yerusalemu anakwenda Samaria kwa nguvu kubwa, akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu, na hata Wasamaria wakamgeukia Bwana. Halo? Tunasoma habari ya Paulo. Unaposoma kwa ile sura ya 8, ya 9 na kuendelea, tunaona habari ya Paulo akijiliwa na Roho Mtakatifu kwa nguvu ndani ya sura ya 9. Tunaona Paulo hakukaa kimya, akainuka kutangaza habari za ufalme wa Mungu mpaka miisho ya nchi. Uamsho ni kutangaza habari ya ufalme wa Mungu. Kanisa lazima tutambue, kanisa tuamke, wakina mama tuamke, wakina baba tuamke, vijana tuamke. Nataka nikwambie kitu cha kwanza, tukishajiliwa kwa nguvu, tuombe tujiliwe kwa nguvu kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akikujilia kwa nguvu, hutakaa kimya, huwezi kuacha. Yaani sawasawa na moto ambao unauwasha, huwezi ukawasha moto ukaweka pale chini ukakae, lazima utaonekana. Wangapi wananielewa? Uamsho, kutangaza habari. Tuangalie historia ya uamsho, kutangaza habari njema kufikia kizazi cha sasa. Sina muda wa kukueleza kwa undani, lakini nakupa tu picha tu ndogo uelewe kwamba kumbe uamsho sio tu uamsho eti unasema mimi nimepata uamsho alafu nakaa pale pale. Mimi na uamsho, hakuna huo, si bado hujapata uamsho. Mimi nimepata uamsho, nimejifungia chumbani kwako, haiwezekani. Tunaona mwaka ule 1900 pale katika mtaa wa Azusa huko Marekani. Namshukuru Mungu hapa mahali mimi nilifika. Hapo Marekani katika mtaa wa Azusa tunaona hapo ndipo ambako uamsho katika karne za sasa ulipoanzia pale. Moto wa uamsho ukashuka pale, wale watu wakajazwa, Roho wa Bwana akawajilia kwa nguvu. Waliokuwa wamekusanyika wakimtafuta Bwana, Roho wa Bwana aliwajilia kwa nguvu. Ngoja nikwambie, uamsho unawahusika na watu wanaomtafuta Bwana. Huwezi ukapata uamsho bila kumtafuta Bwana, maana bali wao wangojeao Bwana, maana yake wao wamtafutao Bwana ndio utapata nguvu mpya. Haleluya wapendwa, maana yake utapata uamsho kwa nguvu. Uamsho, Roho Mtakatifu atakujilia kwa nguvu. Kwa tunaona Azusa uamsho ukafika pale, na wale watu waliokuwepo pale, je, walikaa kimya? Tunasoma mwaka ule, tunafuatilia kwenye historia, mwaka ule wa 1905. 1905 tunaona uamsho kwenye kituo cha Mukti kule India. Uamsho umeshatoka tayari, umetoka pale tayari Azusa Street, umeanza kuenea sasa. Wale watu lile joto, uamsho unafika sasa tayari kule Mukti India. Na hapa tunamwona mwinjilisti anaitwa Ramabai, ambaye huyu mtu alikuwa akifundisha mamia ya wasichana kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, na Roho wa Bwana akawajilia kwa nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Uamsho ukaendelea kuenea, moto ukawaka kutoka Azusa ukaendelea. Ngoja nikwambie, uamsho ule haukubaki Azusa, kwa sababu nimekwambia uamsho ni kama kuku anayetaka kutaga, lazima atapiga kelele. Haleluya pendwa, lazima utasogea. Tunaona mwaka 1928. Sasa nataka nikatishe tu, ningeweza kueleza kwenye maeneo mbalimbali. Mwaka 1928 Paul Dea hakufika Dar es Salaam. Paul Dea anafika Mbeya, sehemu ya porini Mbeya, kijiji kinachoitwa Igale. Anafika pale mwaka 1928, na ndiyo tone la uamsho wa Kipentekosti Tanzania linaanzia hapo. Haleluya wapendwa, ndio moto unawaka pale, na ule moto wa uamsho, watu wa Igale waliposikia habari ya uamsho hawakukaa peke yao, habari zikaenea mpaka Mbeya mjini. Kule Mbeya mjini na maeneo mengine, baada ya uamsho ukaendelea, habari zikaenea mpaka nchi za jirani. Uamsho ukafika Malawi, uamsho ukafika nchi mbalimbali. Haleluya wapendwa. Mpaka leo hii tunasema makanisa ya Kipentekosti, lakini yameanzia tone la uamsho lililoanzia Igale. Maana yake kama uamsho isingekuwa ni kutangaza, uamsho huo ungebaki Igale peke yake. Leo mpaka Iringa tuna makanisa ya Kipentekosti. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sisi leo katika kanisa la sasa tunatakiwa tutambue hili kwamba kumbe kutangaza ndiko kunakoendana na ishara na maajabu. Tutaka kuona ishara na maajabu zinaanzia kwenye kutangaza. Haleluya wapendwa. Tunataka kuona miujiza na ishara inafuatana na wale wanaotangaza. Lakini pia tunatakiwa tutambue majibu ya maombi yetu yamefichwa kwenye kutangaza habari njema. Unaposoma kwenye Yohana 15 ule mstari wa 16, Yesu anawaambia wanafunzi, si nyinyi mlionichagua, bali ni mimi ndiyo niliyewachagua, nikawaweka ili mwende mkazae nini? Matunda. Hapo sema haya matunda yapate kukaa. Na maana matunda haya yakikaa, anasema ndipo ombeni. Tuko sawa sawa? Sasa mkimwomba Baba lolote au ombeni, maana yake chochote utakachokiomba baada ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, ndiko majibu yako yako pale. Haleluya wapendwa, majibu ya maombi yako. Ndio maana nikwambia hivi, uamsho ndio kila kitu katika maisha yako. Muujiza yako imefichwa kwenye kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya wapendwa. Shike mkono jirani yako, mwambie muujiza wako. Naomba Sound of Hope mwe mnakuja hapa mbele. Muujiza wako umefichwa kwenye kutangaza habari njema. Baraka zako zimefichwa kwenye kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Uwepo wa nguvu za Bwana umefichwa kwenye kutangaza habari njema za Yesu. Kutangaza habari njema za Yesu, hapo ndio kuna kila kitu. Basi naomba niwakaribishe Sound of Hope. Naomba mje hapa mbele. Mje hapa mbele, mtatuimbisha pambio tukamsifu Mungu, na kisha baada ya hapo, baada ya kumsifu Mungu, baada ya hapo tutamwabudu Mungu kwa ufupi. Tuna shida kidogo ya matumizi ya muda kwenye ibada hii ya kwanza, tuendelee kujifiksi vizuri zaidi ili tutoke kwa wakati wake, lakini kwa sababu ya somo linaendelea, hebu Mungu atusaidie. Simama pale ulipo sasa, ukamsifu Mungu kwa dakika chache na ukamwabudu Mungu kwa dakika chache. Au kisha baada ya hapo omba Bwana, Roho wa Bwana akujilie kwa nguvu na uweze kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Omba hilo, maana yake ukiomba hilo, majibu ya maombi yako yako mahali hapa. Muujiza wako uko mahali hapo. Pastor Fred, kama kawaida utakuja utatuongoza kwenye eneo hili. Asante.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Basi tunakwenda kumsifu Mungu na kusema hakuna wa kufanana na yeye.
Mfalme, katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo Baba, tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya hitaji la nguvu za Roho Mtakatifu, tukihitaji Bwana nguvu za Roho Mtakatifu katikati yetu Bwana, tukihitaji Bwana nguvu za Roho Mtakatifu katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako Bwana ishuke, uweza wako Bwana ushuke, mamlaka yako Bwana ishuke, nguvu zako Bwana zikapate kushuka katika jina la Yesu Kristo. Achilia Bwana nguvu zako, achilia Bwana nguvu zako juu yetu, achilia Bwana nguvu zako juu yako katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako na mamlaka yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ishuke, uweza wako Bwana ushuke katika jina la Yesu Kristo. Tunasogea mbele zako Bwana, tunasogea mbele zako Bwana, tukikuhitaji wewe Bwana, wewe na nguvu zako Bwana. Na ndio maana Mungu umesema tukutake wewe na nguvu zako, tukutake wewe na nguvu zako, tukutafute siku zote Baba, tukutaka wewe na nguvu zako. Huo ndio uamsho Baba, maana tukikutaka wewe na nguvu zako uamsho utakuja Baba. Tukikutaka wewe na nguvu zako uamsho utakuja Baba. Asubuhi ya leo Bwana, tunajiachilia mikononi mwako, tunajimimina mikononi mwako, tukikuhitaji wewe Bwana na nguvu zako, tukikuhitaji wewe Bwana na nguvu zako, katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante kwa asubuhi njema ya leo. Maana hakika Bwana tunakuhitaji Bwana, utujilie na nguvu zako. Maana ukitujilia na nguvu zako Bwana, tutaweza mambo mengi Baba. Tutapita katika nyakati ngumu, lakini tutaweza. Maana Mungu wa mbingu na nchi, ni kwa nguvu zako Bwana. Utakapotujilia Bwana, tutakwenda mbio, tutakwenda mbio. Na ndio maana ukasema Bwana, wakungojao wewe watapata nguvu, watapata nguvu, watakwenda mbio, watapata nguvu, watakwenda mbio. Bwana, tunahitaji uamsho katikati ya maisha yetu Bwana, ili katika kipengele Bwana cha habari njema, kuzipeleka habari njema Bwana, kifae katikati ya maisha yetu. Asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa asubuhi ya leo. Tujaze nguvu zako Bwana, tujaze nguvu zako Simba wa Yuda, tujaze nguvu zako Elishadai, tujaze nguvu zako mwaminifu. Tunakuhitaji wewe Bwana, ili tutembee katika uamsho, ili tutangaze habari yako Baba, ili tutembee Bwana katika neema, ili tutembee katika nguvu Bwana. Tunahitaji uamsho Bwana, tunahitaji uamsho Yesu, tunahitaji uamsho Simba wa Yuda, tunahitaji uamsho Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Unaweza ukasimama mahali pale ulipo katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako Bwana kwa habari ya sadaka. Tunaomba Mungu wa mbingu na nchi wabariki watu wako watakapopita mahali hapa Bwana, ili kukutolea asubuhi ya leo. Hakika Baba, hii ni ibada ya anza na Bwana, nasi tumechagua kuanza na wewe Bwana. Tukaanze na wewe Bwana katika utoaji wetu, tukaanze na wewe Yesu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Uwabariki watu wako, bariki kundi hili Bwana litakapopita mahali hapa Bwana, ili kukutolea wewe, ni katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, amen. Karibuni waimbaji. Mkono wako hivi ili niombe kwa ajili ya hitaji na mahitaji mbalimbali tutapokwenda kufunga kipindi. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, mikono yetu Bwana imeelekezwa kwako Mungu. Wako watu mahali hapa Bwana wana mahitaji, ninakuomba Bwana
Ukapate kuwabariki Mungu. Neema yako Bwana ikapate kushuka juu yao.
katika jina la Yesu Kristo, uweza wako Mungu ukashuke e Bwana katikati ya watu wako, nguvu zako Bwana zikatembee sawa sawa na tulivyojifunza Mungu siku ya leo, kwamba mahali popote penye uamsho nguvu zako Bwana zinafanya makazi mahali hapo, katika jina la Yesu. Watu wako wa Bwana ambao wamefika tena siku ya leo, tangu tumeanza leo tukiwa katika siku ya tano ya somo hili la uamsho Bwana, ninawaomba neema yako Bwana iwe juu yao, ikatende kazi, ikawainue na kuwatetea. Nguvu zako Bwana zikawaponye.
Katika wakati mgumu, e Bwana, ninaomba maingilio yako katika jina la Yesu Kristo. Uweza wa nguvu zako Bwana ukawe katikati yetu, e Mfalme, ukituwezesha na kutuinua Bwana. Tulipokata tamaa, e Mungu, tumechoka Bwana, neema yako ikatuinue tena kwa upya, tukatiwe nguvu Bwana kwa neno lako na ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi kumsogeza mtumishi wako Bwana, endelea kumpaka mafuta yako mabichi, endelea kumuinua katika viwango vyako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajizidi kujileta mikononi mwako hata tunapokwenda kuondoka mahali hapa asubuhi, bado tunahitaji msaada wako, bado tunahitaji neema yako, bado tunahitaji maongozi yako e Bwana. Katuongoze siku ya leo, ukae pamoja nasi siku ya leo, ukatulinde siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia, tunapotoka, neema yako Bwana ikatuzingire na kuenda pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, maana utawalinda watu wako, na hatimaye Bwana hata siku ya kesho utaturudisha mahali hapa Baba, na hata kwa ajili ya ibada ya jioni, e Mungu katurejeshe kanisa lako mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, na wote tuseme amen, amen. Basi Mungu atubariki. Tunaweza tukasalimiana tunapotoka. Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho. Karibuni kwenye ibada ya jioni baada ya maombi na maombezi.